Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Amma ba'd. Usikum wa nafsi bitaqwallahi ayyuhan nas, qad faza al-muttaqun. Qala Allahu ta'ala fi kitabil aziz, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Sadaqallahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasuluhu nabiyul karim. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi ya kurejesha shukurani kwa Mwenyezi Mungu ambaye ametufikisha siku hii ya leo, siku ambayo kwamba wengi walitarajia watafikia, lakini muda huu wako mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi sisi ambao kwamba tumefikiwa na siku hii ya leo, tuzidi kumshukuru Mwenyezi Mungu na pia tufanye ibada kwa wingi. Mada ambayo kwamba tutaenda kuzungumzia, tuzungumzia mpangilio wa saumu ya Ashura. Saumu hii imepatikana vipi na ni mambo gani Mtume aliyoyaona, na pia akatuambia sisi tufunge siku hii kulingana na historia ambayo kwamba iliyotokea kutoka kwa Nabii Allah Musa alayhi salam, ndipo ikapatikana siku ambayo kwamba ni siku ya kesho. Ukiangalia ni siku ya kesho katika kalenda ya Kiislamu, mwezi huu wa Muharram, ndio tunafaa kufunga siku hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun, kwamba enyi mliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haki ya kumcha, na wala msife aliyakuwa mkifa nyinyi ni Waislamu, mufe hali ya kuwa ni Waislamu. Huu ni ukumbusho kwa kila Muislamu, anafaa fikirie yale anaenda kuyatenda, je, ni mazuri? Tusighafilike kama watu waliotangulia kama kina Firaun, na wao wakadai kwamba wao ni Mungu hadi ikawafikia wao kifo katika hali mbaya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, wajawazna bani Israila al-bahra.
Aliposema wajawazna bani Israila, tukawavukisha Bani Israil. Tukawavukisha kitu gani? Tukawavukisha bahari. Na katika bahari muda ule ambao kwamba walikuwa wanaenda, hakuna boti wala hakuna chochote, isipokuwa hapa kunatakikana ukumbusho wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tawakkuli ya kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo ambapo Mwenyezi Mungu anaangalia pia imani ya wale watu waliomwamini Nabii Allah Musa alayhi salam. Ndio pale Mwenyezi Mungu atuambia wajawazna bani Israili al-bahr, tukawavukisha Bani Israili bahari. Faatba'ahum Firaun wa junuduhu, akawafuata Firauni pamoja na jeshi lake. Jeshi la Firauni likawa wao hawamwamini Mwenyezi Mungu, ila wanamwamini Firauni ndio Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu kabla hiyo, Mwenyezi Mungu akasema wahaina ila Musa an asri biibadi, kwamba kabla Mwenyezi Mungu kumpeleka Musa katika bahari na kumvukisha, Mwenyezi Mungu anatupa habari ya kwamba wa auhaina ila Musa an asri biibadi, tukapelekea wahi Musa usiku kwamba aende na waja wangu, aende katika bahari. Sasa hii ni habari ya kwamba Mwenyezi Mungu anatukumbusha hakuna mwingine wa kumtegemea isipokuwa yeye, mpaka pale Mwenyezi Mungu akamfikisha Musa alayhi salam katika bahari, faatba'ahu Firaun wa junuduhu. Sasa Firaun alipoona Musa na wale waliomwamini wakatoka na kuelekea baharini, akasema hapa ndipo sasa tutawapata, kwa sababu hakuna sehemu pa kukimbilia. Ndo akatoka sasa. Alipotoka akaenda kuwafikia, ndo pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Firaun, akamwambia Musa alayhi salam, piga hiyo bahari. Lakini sasa haya maelezo ambayo kwamba Qur'ani imetuambia baghyan wa adwan, mambo ambayo kwamba Firauni aliyotoka nayo na aliyoyakusudia ndani ya moyo wake ni dhuluma, kuwafanyia dhuluma, kuenda kuwadhulumu, kuwaua. Lakini Mwenyezi Mungu yeye ndiye anayemlinda mtume wake wa adwan na uadui. Wakawa wamekusudia kufanya udhuluma na uadui kwa jeshi la Musa pamoja na Musa alayhi salam. Alafu hata idha adrakahu al-gharq, mpaka ikawamfikia gharqa Firaun. Sasa alipoona Musa ameingia katika bahari anavuka, wakati ameshaipiga ile bahari ikagawanyika, ikakuwa barabara, akaingia sasa, naye akaanza kuwafuatilia, kaona hapa sasa ndipo mimi nitawamalizia hapa. Sasa adrakahu al-gharq, gharika ikampatia hapo. Qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil, akasema Firaun, amantu, nimeamini, nimeamini hakuna mola apasaye abudiwe kwa haki isipokuwa Yeye anaamini kwamba nimeamini Mola ambaye hakuna mwingine anafaa kuabudiwa kwa haki isipokuwa yule ambaye kwamba amemwamini Bani Israeli. Huyu ni Firaun pale alipodai ana rabbukumul a'la, kwamba mimi ndio Mola wenu aliyoko juu, mimi ndio Mola wenu aliye na nguvu, mimi ndio Mola wenu ambao kwamba na watendesheni nguvu nyinyi. Lakini siku ilipomfikia ndio sasa anaamini kwamba anaona kwamba yeye ni kiumbe kama wale wenzake. Sasa aliposema hivyo akasema wa ana minal muslimin, na mimi ni miongoni mwa wenye kumnyenyekea Mwenyezi Mungu, na mimi ni miongoni mwa walio muamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wakati huo ameshazama. Alipozama ndo akasema hayo maneno kwamba mimi na mimi ni miongoni mwa walio mnyenyekea Mwenyezi Mungu, ama na mimi ni miongoni mwa waliomwamini Mwenyezi Mungu, nikawa Muislamu. Wakati muda huo hauwezi kumsaidia chochote, kwa sababu alifanya mambo mengi, akafanya mambo mazito ambayo kwamba yalimfanya Mwenyezi Mungu hadi kumpeleka katika bahari na kumgharikisha. Sasa hivyo ndivyo ambavyo kwamba ilikuwa mwanzo wa Firaun hadi kwenda kugharikisha. Lakini Mwenyezi Mungu alipomgharikisha akamwambia fa akhadhahu Allahu nakala al-akhirati wal ula inna fi dhalika la'ibratan. Sasa Mwenyezi Mungu alipomgharikisha Firaun, sasa akamweka kwamba ni alama itakayokuwa kwa wale ambao kwamba watakuja baada yake. Na ukiangalia Firauni hadi sasa amewekwa kama museum, sehemu ya utalii, watu wanaenda wanaangalia. Hiyo ni ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyemfanya hivyo akamkausha kwa sababu kwa yale aliyoyatenda. Ndio tunaambiwa katika miezi hii si miezi ya kutenda madhambi, miezi hii si miezi ya kumkosea Mwenyezi Mungu. Katika ile miezi mitatu iliyopita na mwezi huu ambao kwamba tuko nao ni miezi ambayo tunafaa kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ndio miezi bora zaidi. Na mwenye kufanya madhambi katika miezi hii mitukufu, basi atakuwa na yeye madhambi yake ni makubwa zaidi. Na mwenye atakuwa karibu na Mwenyezi Mungu katika hizi siku, basi ujue kwamba wewe pia Mwenyezi Mungu atakuwa karibu na wewe. Sasa baada ya Firauni kuzamishwa na kugharikishwa na Mwenyezi Mungu akamweka kuwa ni alama, ikawa ni alama, ikawa ni ibra kwa wale ambao kwamba watakaokuja. Lakini mwanadamu amejisahau, tumejisahau kwamba kuna watu walikuwa na kiburi na Mungu akawagharikisha, bado sisi ile kiburi tuko nayo, bado kiburi tuko nacho. Sasa baada ya kusema hivyo, qila lahu, Mwenyezi Mungu alisema kumwambia Firaun, alana waqad asaita qablu wa kunta minal mufsidin. Alana, hivi sasa, baada ya kwamba yeye amesema na mimi ni miongoni mwa Waislamu, akasema sasa Mwenyezi Mungu kumwambia Firaun, alana waqad asaita qablu wa kunta minal mufsidin, hivi sasa na wewe umeshaasi kabla Roho imeshafika katika koo, hawawezi kubaliwa tauba hata ukaomba mara ngapi, kwa sababu huo ndio muda wako. Wala yuakhir Allahu nafsi idha jaa ajaluha, wakati huo ndio muda wako, wakati huo ndio muda ambao kwamba wewe Mungu amekupangia kufa. Sasa hata ukaomba ya Rabbi nisamehe, ya Rabbi niache niende nirudie, ufanye mazuri, hakuna muda kama huo. Sasa ni vipi saumu hii ya Ashura ilipatikana? Ilipatikana kwa sababu ya kisa hichi cha Nabii Allah Musa alayhi salam. Kila ambacho kwamba kiko na historia katika Uislamu basi kilianzia na mambo makubwa kama haya. Katika maelezo imeelezana kwamba Firaun mwanzo alikuwa ni mkulima. Maelezo ilikuwa mkulima hadi mpaka ile mahali amefikia, mwanzo amesota, hajakuwa vile amesota. Sasa ile Mungu amemjalia kipato, kipato kile kikamfanya kumgeuza yeye na kudai kwamba yeye ni Mungu. Na Mungu alimfanyia mtihani mingi. Chakula anachokula Mungu anakigeuza mende, maji anayokunywa Mungu anayageuza damu, ili tu aamini kwamba yupo Mungu mkubwa anaye nguvu, ana ambazo kwamba hakuna nguvu kuliko ni mimi, lakini hakuamini. Sasa hiyo ndio mtihani kwamba ilimpitia Firaun, na ni mtihani pia ilimpitia Nabii Musa, kupata mtu mgumu wa moyo, mgumu wa kumwamini Mwenyezi Mungu hadi Mungu kumgharikisha. Sasa saumu hii ndio Mwenyezi Mungu anatuambia, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, an Ibn Abbas radhiallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qadima al-Madina, alipoingia katika mji wa Madina, fawajada al-yahudu siyama yawm Ashura, akawapata Mayahudi wanafunga siku ya Ashura. Ashura ni ile siku ya 10 ambayo kwamba Firauni aliyogharikishwa, aligharikishwa mwezi wa 10 Muharram, mwezi wa 10 Muharram. Sasa alipoingia mji wa Madina, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawakuta hawa watu Mayahudi wanafunga. Faqala lahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema kuwauliza wao, ma hadha al-yawm alladhi tasumunahu, hii ni siku gani mnaoifunga nyinyi? Hii ni siku gani ambao nyinyi mnaifunga? Faqalu hadha yawm adhim, wale Mayahudi wakamwambia Mtume, hii ni siku kubwa, ni siku ambayo kwamba ni kubwa kwetu sisi. Anja Allahu fihi Musa, Mwenyezi Mungu alimwokoa Nabii Allah Musa, alimwokoa Musa akamgharikisha nani? Firaun. Sasa ndio maana sisi tunaifunga hii siku. Tuangalie hawa si Waislamu, Mayahudi, Ahlul Kitab, hawa si Waislamu, lakini wanaifunga hii siku kwa sababu Mwenyezi Mungu alimwokoa Nabii Allah Musa akamgharikisha kiumbe mubaya zaidi duniani aliyolaaniwa, ambaye kwamba ni Firauni. Sasa anja Allahu fihi Musa wa qaumahu, kwamba Mwenyezi Mungu alimwokoa Nabii Allah Musa pamoja na kaumu 10 mwezi wa Muharram. Wa amara bisiyamihi, kisha Mtume akaamurisha watu wafunge pia. Waqala khalifu lyahuda, lakini kuifunga kwake Mtume anasema wakhalifuni Mayahudi, msifunge hiyo siku moja peke yake, msifunge. Kuna muradha, mpangilio wa kufunga hii siku. Si tunafunga tu siku moja, Mtume ametueleza na wanazuoni wanatuambia namna kuifunga. Khalifu yahuda sumu yawman qablahu au yawman ba'dahu, fungeni siku kabla hiyo siku, siku moja na muongeze na ile siku ya 10, ama mufunge siku hiyo ya 10 na muongeze siku nyingine. Huu ndo mpangilio kwa kuwahalifu kina nani? Mayahudi. Kisi tunafunga siku ya Ashura peke yake, sababu ni ngumu, tunafunga Ashura peke yake, lakini wa fi riwayati wa yawman ba'dahu ma'ahu, yani na siku moja baada ya ile, pamoja na ile siku ya 10. Wa fi riwayati qala la in baqitu ila qabil, na katika riwaya nyingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia nikibakia katika kuenda mwaka mwingine, yani ukatufikia mwaka mwingine, la asumanna tasia ma'al ashir, tutafunga siku ya 9 pamoja na siku ya 10. Ndio pale tunasema funga siku ya Ashura nyuma yake siku moja, ama funga Ashura mbele yake siku moja. Ndio vile kwamba tumeelezwa katika hadithi. Alafu wasuila an siyamihi, na Mtume akaulizwa kuhusu saumu yake. Hii saumu ina malengo gani? Ina makusudio gani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Akaambiwa, Mtume akasema ahtasibu ala Allahi an yukaffira sanatu lati qablahu, kwamba natarajia, malengo yake ni kutarajia, yani kuwa na matarajio mazuri kwa Mwenyezi Mungu kwamba itakufutia madhambi yanayokuja kabla, yani kabla yake, yani wanaokuja madhambi ya mwaka mzima, yani mwaka mzima. Lakini wanazuoni wanatuambia kabla, yani madhambi ya mwaka mzima, mwaka huu ambao tuko nao yanaweza futa madhambi ya huu mwaka wote, lakini madhambi kidogo kidogo, madhambi kidogo kidogo, si madhambi makubwa kama kumshirikisha Mwenyezi Mungu, unafanya ria kwa watu, ariao bila shirki, kufanya ria miongoni mwa shirki pia. Mtu unaswali hapa unaonyesha watu kumbe uswali, wewe unafanya ria, hiyo pia ni miongoni mwa shirki tumeambiwa. Sasa inafuta madhambi. Madhambi gani? Madhambi kidogo kidogo. Lakini asili ya kupatikana hii Ashura ni miongoni mwa siku ambayo kwamba Nabii Allah Musa aliyo okolewa na kikosi cha kile cha Firauni laanatullahi alayhi. Baada kuelezwa haya namna saumu ambayo kwamba Mtume alipoikuta alipoingia mji wa Madina, tunarudi kwa Firauni, mambo gani aliyomwambia Musa alayhi salam? Firaun akamwambia Nabii Allah Musa, la in ittakhadta ilahan ghairi la aj'alannaka min almasjunin, yani ikiwa ulikuwa, yani ukiwa utakuwa na Mungu mwingine.
Waislamu gereza. Angalia Nabii Allah Yusuf ametupwa gerezani, wanafuata hukumu. Hata Waislamu gereza asis. Sasa tuangalie vile kwamba aliambiwa kwamba ukiwa na Mola asiyekuwa mimi nitakuweka wapi? Gerezani. Huyu ni Musa anaambiwa na Firauni laanatullahi alayhi. Huyu lakini Mwenyezi Mungu anasema ma alimtu lakum min ilahi ghairi. Mwenyezi Mungu akisema kabla hiyo aya ma alimtu lakum, Firauni bado anaendelea, sijajua, yani sijajua kwamba nyinyi mnaye Mola asiyekuwa mimi, yani sijajua, lakini nikijua, akamwambia lakini nikijua nitakuweka wapi? Gerezani. Haya ni maneno ya Firauni anayomwambia na Nabii Allah Musa. Lakini angalia vile Nabii Allah Musa aliteseka kumlingania Firaun, lakini tuangalie vile alivyokuwa mkaidi, hamwamini na wala mpaka akampa mitihani Nabii Allah Musa ya makaa, hadi Nabii Allah Musa akachomeka ulimi wake. Huu wote ni mtihani, anamjaribu kwamba huyu ni mtoto namna gani, lakini Mwenyezi Mungu ameenda kumhifadhi katika nyumba ya maadui, amelelewa pale na Mungu akamhifadhi hadi mwisho akakufa mikononi mwa Musa huyo Firauni. Sasa kama vile wanazuoni wanatuambia, tulivyotangulia kusema kwamba dhuluma, kila unayoifanya dhuluma, basi ujue malipo yake nayo ni vile vile dhuluma. Ukifanya dhuluma, kumdhulumu mtu, na wewe unapata dhuluma mbele ya Mwenyezi Mungu. Mazuri yako yote yataenda kwa yule mtu ambaye kwamba umemdhulumu. Sasa tufanye yale ambayo kwamba tumeelezwa hapa. Maelezo ya siku ya leo hususan ni kuhusu hii saumu ambayo kwamba tuko nayo. Tunaambiwa namna ya kufunga, tufunge siku moja kabla ile siku ya 10 ambayo kwamba ilikuwa ni leo tufunge, kesho ndio tutimize ile ya 10. Ama ukifunga siku ya 10 unaongeza na siku ya moja ili tuwakhalifu hawa Mayahudi. Tusifunge tukome na siku ya 10, huyo tutakuwa ni sawasawa na Mayahudi. Kuwakhalifu hayo ni kufunga kuongeza siku nyingine. Lakini katika mpangilio mwingine anatuambia somo tasi wal ashir wal hadi ashara afdalul muratab, kwamba saumu ya siku ambayo